Mara nyingi adui anachofanya ni kupambana na ardhi. Bwana apewe sifa. Kwa nini anapambana na ardhi? Kwa sababu maisha ya mwanadamu yameunganishwa na ardhi. Mwanadamu mwenyewe ametoka kwenye udongo, na vyote tulivyo navyo, iwe nguo, iwe miti, iwe matunda, iwe kitu gani, vyanzo vyake ni ardhi. Jina Bwana barikiwe sana. Ndio maana adui anajua kwamba akipiga ardhi amepiga maisha yako. Ndio maana mara nyingi hata shetani au wachawi wakitaka kulaani maisha ya mtu wanagusa kwanza ardhi. Mwingine ukienda kwa mganga anakuambia akipita tu chukua mchanga miguu yake tulete, kwa sababu anajua maisha ya mtu imeunganishwa na ardhi. Bwana apewe sifa. Mwanadamu naye akamkosea Mungu, akatenda maovu. Na alipomaliza kufanya alichoweza kufanya, Mungu akakasirika kwa sababu alisikia sauti ya mke wake na akala tunda. Na Mungu alipokuja kwanza kumwlaani mwanaume moja kwa moja, alilaani ardhi. Akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Utakumbuka wakati wa Nuhu, Nuhu alifanya sadaka na kwa Mungu ili apate mapatano na ardhi. Mungu akamwambia Nuhu, mwanadamu akiendelea kuishi sasa kutakuwa na sheria ya kupanda na kuvuna. Kwa nini alipatana na Mungu? Sasa Mungu anasema, Biblia anasema Mungu akalaani ardhi. Na Mungu akamwambia kwamba umelaaniwa kwenye ardhi, na ardhi hii hata ukipanda haitakuletea matunda. Maisha ya watu wengi leo hayaendelei kwa sababu wamepigwa chini ya ardhi. Tukisoma Kaini alafu niongee maneno mawili alafu tuende kuomba. Mwanzo hiyo hiyo sura 4.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Ardhini.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Umelaaniwa wewe katika nini? Endelea.
iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako
Ardhi ambayo imefungua kinywa kupokea damu ya ndugu yako imekulaani.
kwa mkono wako.
12.
Mstari wa 14. Tazama, 12.
12.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na.
Hiyo ndio matokeo mawili inatokea mtu ambaye bado hajamiliki ardhi. Ya kwanza, ukilima haitakupa mazao. Mimi na mahistoria ya watu, nilimwombea binti moja ambaye alipewa milioni 100 aanze biashara. Haikupita hata mwaka, yuko sifuri, hata ya daladala hana. Milioni 100. Bwana Pozi, kachukua nafasi yako, kaanza biashara. Lakini ardhi ikiongea juu yako namba moja, huwezi kufanya kitu na kufanikiwa. Ndio maana zamani tulikuwa tunajiuliza kwa nini wenzetu wengine wapati wa Katoliki akifika nchi yeyote wanabusu wasi, ya kwambia waanze kubusu wasi.
Lakini wanajua kwamba wakipatana na ardhi hile nchi itakuwa mema kwao. Nilipogundua ile kitu, hata nikisafiri kwenye gari, mara nyingi nilikuwa nikisafiri na jipu yangu naenda kwenye mikoani mpaka Musoma. Kila mkoa tukiingia, tukivuka Dar es Salaam tunaingia Kibaha, mkoa wa Pwani, lazima nitoe mkono nje nibariki ule mkoa ya kwamba iwe mwema kwa ajili yetu. Nikitoka pale tunaingia mkoa mwingine, na bariki ule mkoa iwe mwema kwa ajili yetu. Mpaka ninapofika ninakoelekea na bariki ule mkoa. Kwa sababu ardhi ikikunenea mema, wanaweza kukupiga vita lakini hawatakushinda. Ardhi ikikunenea mema, kila unachoweza kufanya inafanikiwa. Bwana bosi, naenda mpaka nchi za nje, nakuta kuna watu wanaishi pale, wengine hata maisha yao haeleweki, wengine paka hata mahali pa kulala hakuna, leo analala hapa, kesho analala kule. Lakini sisi ambaye unafika unabariki ardhi, unafika pale unakuta nyumba 5 4 wanatafuta ufikie kwao. Ya pili mwingine ndo anatafuta hata kuachilie gari yake uzunguke nao. Mwingine anachukua hata pesa na kubariki kwa sababu ardhi inanena mema. Bwana Bwana, haleluya. Nimehubiri sehemu ambayo wanasema hapa kabisa ni ngumu, lakini najua kitu kimoja, tatizo sio watu. Walipomwita Elisha wakamwambia Elisha, mji tunaoishi ni nzuri, tatizo ni maji. Elisha kaendea maji akatakasa maji, kwa sababu alijua tatizo sio kwanza watu, tatizo ni ardhi unaoishi. Ndio maana hata Biblia inasema bariki mji, ombea mji ambaye nimewapeleka, kwa sababu acha tuisome, ni muhimu sana. Alafu nirudi hapa ninavyoongelea Masaka yaba. Yeremia 11. Mekerebo shika yaba. Yebobo shaka yaba. Nerebo shika yaba. Oriyaba saka yaba. Yeremia 29 mstari wa 7. Soma tena haraka.
Yeremia 29 mstari wa 7. Kautakieni amani mji ule ambao mmefanya kuchukuliwa mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nanyi mtapata amani.
Kwa sababu mtu yeyote anayejua kuombea mahali alipo, mahali pale hata watu wengine hawaendelee, yeye ataendelea. Haleluya, haleluya. Mwaka fulani nilifika kwenye mji fulani mwaka 2001, wakaniambia mji ule ni mji unaoua manabii, maana yake hakuna pesa, watu hawatoaki, watu hawana pesa. Nilipofika nikatabiria ule mji, nikaitamkia mema kwenye ule mji, nikaanza vipindi redioni. Kwenye ule mji niliona watu wakileta dola, wakinibariki kila siku. Kwenye ule mji ndo nilitoa kitabu changu cha kwanza nilioandika kuhusu uwepo ya Bwana. Kwenye ule mji ambaye ilisambazwa kila mahali paka Ulaya niliuza kwenye ule mji. Kwa nini? Mtu yeyote anayejua kutakia mema mji, anayejua kuombea mahali alipo, kwa sababu ardhi yako, hata nyumba unaoishi ni ardhi, hata eneo unavyoishi ni ardhi. Adui anachofanya kitu namba moja ni kuhakikisha kwanza amechukua eneo hile katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Utakuta unajaribu chochote aiendelee, unajaribu chochote aiendelee, na watakwambia hata waliopita hapa walijaribu nao hawakuendelea, kwa sababu kuna miungu ya mahali pale wanapambana na maendeleo yako. Lakini leo tutaomba katika jina la Yesu. Mungu aliyekuweka Arusha, Mungu aliyekuweka Tanzania, kila madhabahu ya ardhi inayopambana na maendeleo yako ianguke leo kwa jina la Yesu. Ianguke leo kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu akaambia Kaini kitu namba moja, ardhi imelaaniwa na wewe utakachopanda hautapata mazao yake. Kuna watu wanapanda hawapati mazao.
Kuna eneo moja niliwahi kupelekwa Tanga. Ile eneo mzee ule wa Tanga akanipeleka akanionyesha eneo kubwa, akaambia unaona ile eneo lote hii hapa, ile eneo ina manyumba isiyoisha. Akaambia watu wote wanaojenga nyumba pale au wanakufa au wanafilisika, nyumba haishaki. Ile ardhi inasema ya kwamba huwezi kumaliza nyumba. Kuna ardhi nyingine hata kama mtu kiolewa lazima urudi tu. Kuna ardhi nyingine hata kama utapata biashara namna gani lazima urudi sifuri. Anasema ardhi haiwezi kukupa chochote. Acha ile ardhi ambayo haiwezi kukupa maendeleo ibomolewe leo kwa jina la Yesu. Ibomolewe kwa jina la Yesu. Ibomolewe kwa jina la Yesu. Ya pili akamwambia utakuwa mtu wa kuhangaika hangaika ardhini. Kuna watu wengine ile ardhi waliotoka, babu alikuwa mpangaji, mababa ni mpangaji, yeye mwenyewe hata akipata milioni ngapi anajikuta maisha yake ni ya upangaji tu. Hata akijaribu kujenga akiwaza vizuri, lakini anapopata pesa hawezi kufanya chochote kwa sababu maisha yake ni ya kuhangaika tu. Bwana apewe sifa. Mwaka huu tulioanza, kuna binti yangu moja nikamuuliza uko wapi? Akaambia nimehama tena niko. Yule binti yangu toka namjua kila miezi 6 anahama nyumba. Kila miezi 6, akimaliza miezi 6 tu amehamia nyumba nyingine. Miezi 6 atakwambia nimehamia tena. Kila miezi 6. Siku ile nikamwambia nitakuombea. Nikamwombea, nikavunja hiyo laana ya ardhi. Nilipomaliza kumwombea, haikupita miezi miwili akaniambia amepata kazi Sweden, Ulaya. Tunapoongea yuko Sweden anafanya kazi pale. Nimemwombea mwaka huu na tunapoongea yuko Sweden Ulaya, amepata kazi, ameajiriwa, wamempa na nyumba, anaishi pale Sweden. Nataka nikwambie laana ya ardhi itavunjwa leo kwa jina la Yesu. Nimefika South Africa nikakuta binti yangu moja yuko pale, toka yuko pale mwaka anahangaikia kazi apati kazi. Nikamwambia binti yangu mimi nimemaliza kazi, kesho yake baada kesho yake naenda Johannesburg. Lakini kabla niende Joburg naomba ulete udongo, ulete na sadaka, nitakuombea na nitakukabidhi ardhi kwa jina la Yesu. Nilipomaliza kumwombea kaleta udongo, nikaiombea. Bwana apewe sifa. Nikaiombea, nikaitamkia neno. Nikaambia chukua, nenda nao, kanyaga hiyo ardhi kwa miguu yako, tamka maneno haya. Akatamka. Baada ya siku 2 au 3, haikuzidi wiki, akaniambia kuna mahali ameitwa aende aanze kazi. Na mpaka leo anafanya kazi na anaendelea. Nataka nikwambie kuna watu ambaye kuna ardhi inawafanya kuwahangaisha. Hawezi kuwa na maisha ya utulivu. Akipata kazi baada ya siku 2 anaachishwa. Akipata mchumba kwa sababu Biblia inasema akamwambia maisha yako yatakuwa ya kuhangaika hangaika tu, ya kuhangaika hangaika tu, ya kuhangaika hangaika tu. Na katale maisha kwa jina la Yesu. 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 Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mungu alipobariki mwanadamu alibariki na ardhi. Akasema kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Maanake mahali popote mwanadamu yupo lazima aishi baraka. Uwe kijijini, uwe mjini. Siku moja zamani sana, nafikiri sio mwaka 1900 na kitu, nilipata mialiko minne ya kwenda kuhubiri. Nilipata mwaliko wa Nigeria. Kipindi kile alikuwepo Archbishop ya pale, askofu mkuu ya pale alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Sasa kuna mtu alinipa mwaliko ya moja makanisa yake niende kuhubiri. Nikapata mwaliko ya kwenda Gabon, nchi ya Gabon, Libreville. Nikapata mwaliko ya kwenda Congo Brazzaville, Congo ya pili. Lakini nikapata na mwaliko ya kwenda kijijini mkoani inaitwa Bakongo niende kuhubiri. Sasa nikaomba, nikaomba, Mungu akaniambia niende kijijini. Bwana apewe sifa. Nikamwambia Mungu, sasa hizo nchi zote hizi mimi ndio nataka, alafu ilikuwa mara yangu ya kwanza ndo kutoka nje ya nchi. Sasa Mungu anasema nenda kijijini. Nilipositiza kwa maombi, Mungu alinipa neno moja siwezi kuisahau kwa maombi yangu.
Kwa maisha yangu. Mungu akaniambia sio eneo ndio inayobariki, bali mimi Mungu ndio inayobariki. Sio eneo. Unajua kanisa ya Yohane ilikuwa nyikani, lakini watu wanatoka mjini wanamfuata nyikani. Akaniambia sio eneo. Nikaenda. Sasa unajua ukiwa na nguvu za Mungu alafu unafika kijijini, wewe ndio unakuwa askofu ambaye paka kona zote wanakuongelea. Sasa nikiwa pale, kuna waziri mmoja ambaye nimemtafuta sana mjini, nikutane naye, ilikuwa anashindikana. Sasa nikiwa pale wakaniambia ana ziara pale amekuja. Bwana apewe sifa. Sasa moja kwa moja nikapata ruhusa ya kuonana naye uso kwa uso, nikaongea naye na swala niliyotaka kuongea naye tukamalizana pale pale. Akaambia ukirudi basi namba yangu iko hapa nipigie. Kila nilichokuwa natafuta ikaishiwa pale pale. Bwana apewe sifa. Nikapata majibu ambaye ningeenda mahali pengine nisingepata, kwa sababu sio eneo. Acha nikwambie, mimi naombea watu, huduma yangu kubwa hazifani Tanzania. Nina maelfu na maelfu ya watu ambao wako nje. Ndio maana kila asubuhi na kila jioni na ibada kwenye simu ambaye naombea watu. Bwana apewe sifa. Nina watu ambao Mungu amenifanya neema paka wazungu ambao nawaombea. Jina Bwana libarikiwe sana, ambaye wanabeba huduma yao. Lakini nataka nikwambie, naombea watu wako Marekani, wametoka hapa Afrika, lakini maisha wanaoishi hayafanani hata na mtu aliye hapa. Kuna watu naombea wako Ulaya, lakini maisha wanaoishi hayafanani na watu walio hapa. Kwa sababu unaweza, sio kwamba eneo ndio unaweza kubariki. Mimi kuna mjomba mmoja, mjomba ya mke wangu mmoja ambaye ameshafariki, alikuwa yuko kijijini kwao pale Njombe, lakini pale kutoka kijijini anasafiri nchi za dunia, anaenda Marekani, anaenda wapi, alafu akirudi yuko kijijini. Amejenga nyumba kubwa, ana magari, lakini anasafiri kwenda kila mahali. Nataka nikwambie, sio eneo ndio inayobariki, bali Mungu ndio anabariki. Mahali popote Mungu anapokuona anaweza kubadilisha maisha yako. Mahali popote Mungu amekupa kibali anaweza kuinua maisha yako. Maana unachohitaji wewe ni kupata kibali kwenye eneo, kwa sababu ukipata kibali kwenye eneo ndio maisha yanabadilika. Ndio maana katika Biblia kuna watu ambao walibadilisha mazingira ili waishi baraka. Biblia inasema kuna mtu aliitwa Yakobo. Yakobo akakutana na malaika. Alipokutana na malaika, malaika alipomtokea akaona malaika wanapanda na kushuka. Alipomaliza, Yakobo akajenga madhabahu, akachukua jiwe akaliweka, akaambia kuanzia leo, mji ule zamani ulikuwa unaitwa Luz, akasema kuanzia leo hautaitwa Luz tena, utaitwa Bethel. Maana utaitwa nyumba ya Bwana. Hautaitwa Luz tena, utaitwa nyumba ya Bwana. Akaibadilisha. Na wewe unaweza kubadilisha ardhi ya mahali unapokaa, unaweza kubadilisha ardhi ya mtaa wako, unaweza kubadilisha ardhi ya nyumba yako, kusema kuanzia leo ardhi yangu hautazaa mapooza tena, ardhi yangu hautazaa umaskini tena, ardhi yangu hautazaa mauti tena, bali ardhi yangu itazaa baraka. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Haleluya. Kipindi fulani natafuta nyumba pale Dar es Salaam, kazunguka na madalali, nikaona nyumba fulani nzuri tu, nikailipia. Ulipia, kesho yake bidi waende kufanya usafi. Sasa nikatuma watoto wangu kanisani, akaenda kufanya usafi. Nilipoenda pale, ibidi niulizie ulizie pale. Akaambiwa eneo hii hapa inaitwa Mizimuni. Kaambia nini? Ndio jina la eneo, Mizimuni. Kaambia maana yake ni unaona kuna kamaji fulani hapa, zamani kuna sio nyoka sio nini inakuwa inatokea sio kitu gani, ndio eneo hii inaitwa Mizimuni. Kaambia mwenye nyumba yuko hapa, alirudishie pesa. Sasa ukiuliza mchungaji unakaa wapi, nakaa Mizimuni.
Sema amen. Sema amen. Leo nimekuja kubariki ardhi yako. Leo nimekuja kubariki ardhi yako. Nimekuja kubariki ardhi yako. Nimekuja kubariki ardhi yako. Inawezekana umebadilisha maeneo, umeenda hapa, umeenda hapa, bado ardhi inaongea mabaya juu yako. Leo nimekuja kubariki ardhi yako. Leo nimekuja kubariki ardhi yako. Ardhi itanena mema kwa ajili yako. Ardhi itanena mema kwa ajili yako. Kama kuna watu walishindwa kwenye ardhi, wewe utafanikiwa. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, kabla ya Mungu kuwapa watu ardhi, kuwapa watu nchi, alikuwa anatuma watu wakapeleleze nchi. Alafu wakienda anawaambia wazunguke ile nchi kwa miguu, wanatembea wanazunguka nchi. Maana wanapozunguka ile nchi inamaanisha kwamba wanatawala nchi, wanamiliki nchi. Kuanzia leo ninaomba kwa jina la Yesu, na wewe ukamiliki nchi, na wewe ukatawale nchi, na wewe ukaimiliki kwa jina la Yesu, na wewe ukaimiliki kwa jina la Yesu, na wewe ukaimiliki kwa jina la Yesu. Isiwepo laana itakayokupiga mahali popote utakapokuwepo kwa jina la Yesu. Na wakaimiliki kwa jina la Yesu. Na wakaimiliki kwa jina la Yesu. Nasema wakaimiliki kwa jina la Yesu. Ardhi ikunene mema. Nasema ikunene mema. Nasema ikunene mema. Nasema ikunene mema. Miaka 16 sijawahi kuwa Kongo. Mwaka huu ndo mara yangu ya kwanza kwenda na nimeenda mara mbili. Miaka 16 sijawahi kwenda. Lakini kabla nilivyokanyaga nikatamuka, nikapariki ardhi. Kila mahali naenda kuhubiri. Nimehubiri kwenye kanisa baba yangu wa kiroho. Kuna waziri, sio waziri ni alikuwa pale. Mimi sikujua hata ni waziri. Nilipokuwa na tabiri, Bwana akanipa ujumbe wake. Nikamsimamisha, nikamtabiria. Tena walitaka kumweka sehemu ya viti maalum, yeye mwenyewe alikataa, mimi sikujua, alinikuwa sijafika bado. Baadaye ndo akaniambia hadithi, alikaa tu sehemu ya watu. Nikamtabiria, nikamueleza. Akaniambia unaenda kabla uondoke ufike mpaka nyumbani kwangu. Nikafika nyumbani kwake, akaniambia hata hiyo serikali inavyotoka jina lako itatoka. Nikamwombea. Nikaenda mahali pengine nikaomba, nikamaliza. Yule mhubiri alitoka, ndo ambaye ibidi niende kwake wiki hii. Alitoka Uingereza ndo alikuja. Aliponisikia akaambia nataka uje tena. Nikaenda, nilipomaliza kuhubiri akaambia naomba kopi ya passport yako nipe, kuna kitu. Akanieleza, nikaambia sawa. Akaambia naenda Uingereza, narudi baada ya wiki moja kwa ajili yako tu na kutumia nauli uje. Kila mahali naenda kuhubiri. Kwa nini? Ardhi ikikunenea mema, hakuna mamlaka, hakuna mamlaka, hakuna mamlaka, hakuna mamlaka, hakuna mamlaka, hakuna mamlaka. Ninakwambia leo kwa jina la Yesu. Ninakwambia leo kwa jina la Yesu. Yesu anaingia Yerusalemu. Watu wangapi waliwahi kuingia? Maaskofu wakubwa. Tena Yesu hakuwa askofu mkuu. Kuna makuhani waliwahi kuingia Yerusalemu, lakini Yesu alipokuwa anaingia, watu wanatoka mjini, watu wanatoka Sanawari, watu wanatoka Mianzini, watu wamejaa mtahani, wanasubiri wamone Yesu. Wamama wanachukua vitenge, wanatandika chini, Yesu apite juu. Linatamka kwa jina la Yesu, kila ardhi utakao kuishi ikuheshimu wewe, ikuheshimu wewe, ikuheshimu wewe, ikuheshimu wewe, ikuheshimu wewe, ikuheshimu wewe, ikuheshimu wewe. Kila ardhi utakaoishi isikupige bali kuheshimu. Nasema ikuheshimu. Nasema ikuheshimu. Nasema ikuheshimu.